Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli ya Jifunze Katekesi, karibu kwa mara nyingine tena katika mfululizo wa mafundisho mbalimbali. Na leo tunakuletea mada ihusuyo sakramenti ya kitubio ambayo pia huitwa sakramenti ya upatanisho au sakramenti ya msamaha au sakramenti ya maungamo au sakramenti ya uongofu. Inawezekana miongoni mwetu wapo wenzetu ambao wanashindwa kupokea sakramenti ya kitubio kwa sababu ya kusahau hatua za kupitia kabla hajaenda kwa padre. Pengine hata mtiririko au ile formula ya maungamo kwa padri wa kanisa Katoliki. Na zaidi yawezekana watu hao wanaogopa hata kuwauliza wengine ili wasaidiwe. Ndio maana leo chaneli yetu inalenga kukukumbusha na kukufundisha juu ya sakramenti hii ya uponyaji wa roho zetu ambazo tunazijeruhi kwa dhambi zetu. Hivyo basi leo katika kujifunza kwetu tutajikita zaidi katika vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza tutaangalia nini maana ya sakramenti ya kitubio. Kipengele cha pili tutaangalia mhudumu wa sakramenti ya kitubio ni nani. Na kipengele cha tatu tutaangalia mamlaka ya huyu mhudumu wa sakramenti ya kitubio yametoka wapi. Kipengele cha nne tutaangalia hatua za kufuata ili kukamilisha sakramenti hiyo ya kitubio. Nikusihi uzidi kuungana nami mpaka mwisho wa makala hii ili upate kujua na kuwasaidia wengine ambao pengine wamesahau mtiririko na hatua za kupokea sakramenti ya kitubio. Lakini pia usisahau kushare na kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Tuanze na kipengele chetu cha kwanza cha nini maana ya sakramenti ya kitubio. Sakramenti ya kitubio ni sakramenti ya uponyaji ambayo huleta uongofu kwa wabatizwa waliojitenga na kujiweka mbali na neema za Mungu kwa sababu ya dhambi. Katekisimu inatuambia dhambi ni kuvunja kwa makusudi amri za Mungu na za kanisa, ni kumchukiza Mungu kwa kuasi upendo wake, na matokeo yake ni kuharibu mshikamano wa kibinadamu. Kwa hiyo dhambi sio tu inaharibu uhusiano wako na Mungu, pia inaharibu mshikamano wa kibinadamu. Kwa hiyo basi, kwa njia ya sakramenti ya kitubio, dhambi hiyo hufutwa na mahusiano baina ya Mungu na jirani zako hurejea upya. Hata hivyo, daima tunapaswa kukumbuka kuwa sakramenti ya kitubio hupokelewa na wale tu ambao tayari wamekwisha kubatizwa. Ndio maana inaitwa sakramenti ya maondoleo ya dhambi zilizotendwa baada ya ubatizo. Kipengele cha pili cha mada yetu kinauliza mhudumu wa sakramenti ya kitubio ni nani? Kwa kifupi, padre pekee ndiye mhudumu wa sakramenti ya kitubio. Rejea sheria za kanisa, mkusanyo wa sheria kanoni namba 965. Kwa kusema padre ndiye mhudumu wa sakramenti ya kitubio haimaanishi kuwa askofu sio mhudumu wa sakramenti hiyo, bali hata naye ana maweza hayo kadiri ya sheria ya kanisa namba 967 kipengele cha kwanza. Askofu na padre wanahudumu katika sakramenti ya kitubio kama Alter Christus, yani kwa nafasi ya Kristo mwenyewe. Na sasa tuhamie kipengele cha tatu cha mada yetu ambacho kinauliza mamlaka ya mhudumu wa sakramenti ya kitubio yametoka wapi? Chimbuko la mamlaka ya mapadri wetu kuwa wahudumu wa sakramenti yanatoka kwa Kristo mwenyewe ambaye aliwakabidhi mitume uwezo wa kuondoa na kufungia dhambi. Akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa. Rejea Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 22 mpaka 23. Hivyo basi mamlaka ya mhudumu wa sakramenti ya kitubio yametoka kwa Kristo na kurithishwa kwa mapadre kupitia maaskofu ambao ni warithi na waandamizi wa mitume katika kanisa letu la leo. Tuhamie kipengele kinachofuata, kipengele cha nne cha mada yetu ambacho kinauliza juu ya hatua za kufuata ili kukamilisha sakramenti ya kitubio. Mpendwa mtazamaji wa chaneli ya Jifunze Katekesi, kama ilivyo katika kupika chakula, kuwa lazima kuwe maandalizi ya awali ambayo bila hayo chakula yawezekana kikakosa utamu uliolengwa. Vivyo hivyo sakramenti ya kitubio inakamilika kwa kuwa na maandalizi ya kina, maandalizi mazuri. Pengine watu hufikiri kuwa Kwenda tu kwa padre na kutaja dhambi zake kunakamilisha sakramenti hii ya kitubio. Lakini kumbe sio hivyo, maana kwenda kwa padre lazima kutanguliwa na hatua za maandalizi ya awali kama tutakavyobainisha katika makala yetu hii. Kanisa limetuwekea hatua nne za kufuata ili kukamilisha sakramenti ya kitubio. Hatua ya kwanza ikiwa ni kuchunguza dhamiri au kupekua dhambi. Hatua hii ni muhimu sana, kwani unaweza kufika kwa padre ukashindwa kutaja dhambi zako kwa sababu haukujiandaa kwa kuichunguza dhamiri yako. Hivyo katika hatua hii ya kwanza unapaswa kutafuta mazingira ya utulivu na unyamavu, mazingira yasiyo na kelele, kwa mfano kanisani au kwenye groto la Bikira Maria au mahali popote panapofaa, ili kuichunguza dhamiri yako na kuona ni wapi umemkosea Mwenyezi Mungu na jirani yako au rafiki yako au mtu yeyote. Katika hatua hii lazima kuupekua moyo wako na akili yako ikukumbushe kiundani zaidi ni wapi umekosea kwa mawazo yako, maneno yako na matendo yako. Jaribu kupima mwenendo wako mbele ya Mungu. Je, umekuwa mtu wa ibada uwapo kanisani au unaishia kuwatazama watu na kushika simu yako? Je, umekosa kufika kanisani siku ya Bwana kwa makusudi na kadhalika. Lakini pia pima mwenendo wako mbele ya wenzako. Je, umewastahi wazazi wako, wakubwa wako na walimu wako, au umekosa utii na heshima kwao? Je, umewasaidia wazazi na wakubwa wengine kwa jinsi ulivyoweza katika kazi yao? Je, umetunza ulimi wako usimsengenye mtu na kuharibu sifa za jina lake? Pima pia mwenendo wako kama umeoa na kuolewa. Je, umempenda mwenzako wa ndoa na umemfurahisha? Je, umemvumilia au umempiga na kumtia uchungu kwa maneno yako? Je, umekuwa mtu wa kulewa mara kwa mara na kutopenda kukaa na familia yako? Je, umetumia vibaya mshahara wako? Je, umefanya yale ya kupasayo juu ya watoto wako na kadhalika. Malizia pia kupima mwenendo wako kwa matendo yako binafsi, matendo ya nafsi yako. Je, mawazo yako yamekuwa mazuri au ni ya aibu mbele za Mungu? Je, umekuwa na heshima kwa mwili wako? Maswali hayo ni baadhi tu ambayo yanaweza kukusaidia katika kuichunguza dhamiri yako. Kuikamilisha vizuri hatua hii kutakusaidia katika hatua ya pili kuendea ukamilisho wa sakramenti ya kitubio. Hatua hiyo ya pili ni kutubu dhambi au kufanya majuto kamili, yaani ukusudie kuacha dhambi. Hatua hii ni muhimu mno, kwani pasipo kujutia makosa unayoyafanya kuna hatari ya kuja kuyarudia tena. Kufanya majuto kamili ni kama kulia na kuhuzunika kwa yale uliyoyatenda. Hivyo katika hatua hii unaalikwa kufanya maamuzi magumu na kuweka kusudio kamili kuwa sintorudia tena dhambi hii, huku ukijipiga kifua na kumwambia Mwenyezi Mungu, unihurumie mimi mkosefu. Baada ya kutubu dhambi, inafuata hatua ya tatu ambayo ni kwenda kwa padre kuungama. Kumbuka kuwa umeshatubu katika hatua ya pili. Hivyo kinachofanyika katika hatua ya tatu ni kile kinachosemwa na Kristo kuwa wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa. Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 23. Kwa hiyo utaenda kwa padre kwa ajili ya ondoleo la dhambi zako. Ukifika katika sanduku la maungamo, unaanza kufanya ishara ya msalaba huku ukitamka maneno haya: kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Kisha utaendelea: namuungamia Mungu Mwenyezi, nawe padri wangu, sikuungama tangu. Hapa utataja mara ya mwisho uliungama lini, kama ni tangu ubatizo au mwaka jana au mwaka 2010 Na kadhalika. Na kisha utaendelea, niliondolewa dhambi na nikatimiza malipizi yote, dhambi zangu ni hizi. Hapa utataja dhambi zako zote na ulizitenda mara ngapi. Kwa mfano, niliiba mara 7, nilimtukana mwalimu mara 2 na kadhalika na kadhalika. Baada ya hapo, sikiliza kwa makini maneno ambayo padre anakushauri na uyapokee kwa unyenyekevu, ukikumbuka kuwa ni mhudumu kwa niaba ya Yesu mwenyewe. Padre atakupa majukumu ya kufanya kama sehemu ya malipizi ya dhambi zako. Kisha padre atanyosha mkono au mikono yote miwili juu yako na kusali sala ya maondoleo, huku akikualika nawe usali sala ya kutubu inayosema: Mungu wangu, nimetubu sana dhambi zangu, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza. Wachukizwa na dhambi, basi sitaki kukosa tena. Nitafanya kitubio, naomba neema yako nipate kurudi. Amina. Kisha padre atakuondolea dhambi, na huku akifanya ishara ya msalaba pamoja nawe atatamka, nami na kuondolea dhambi zako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, nawe utaitikia amina. Kisha atakwambia, Bwana amekuondolea dhambi zako, nenda na amani. Nawe utaitikia, tumshukuru Mungu. Hapo unakuwa umemaliza hatua yetu ya tatu ya kuungama kwa padre. Hatua ya mwisho ni kwenda kutimiza malipizi. Wakati wa kusikiliza mashauri ya padre, nilisisitiza kuwa umsikilize padre kwa makini, kwani kuna hatari ya kutosikiliza malipizi vizuri. Kama haujasikiliza vizuri, ni vyema kumuuliza hapo hapo kabla hujatoka kwenye sanduku la maungamo. Katika kutimiza malipizi, nenda mahali panapofaa, mfano kanisani au kwenye groto. Mshukuru Mungu kwa kukuondolea dhambi zako na ufanye malipizi kama ulivyoelekezwa na kuhani wa Kristo. Kabla sijakuaga, nikukumbushe kuwa padri ni daktari wa masuala ya kiroho. Na kama ilivyo kwa madaktari wengine kuwa hawaruhusiwi kutoa siri ya mgonjwa aliyepelekwa hospitali, vivyo hivyo padre kwa sheria ya kanisa namba 983 haruhusiwi kwa namna yoyote ile kutoa siri ya maungamo. Hivyo huendapo kwake uwe huru ukimtazama kama wakili wa Yesu Kristo. Kwa leo tuishie hapa, ni kusihi kwa mara nyingine tena kuwa usisahau kushare na kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, na zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 1 aya ya 8. Tumsifu Yesu Kristo.
Kaziungamaye.